Kuna kosa anaweza akafanya firstborn na wote mkajikuta mnapita kwenye shida. Lakini pia firstborn anaweza akafanya mambo mazuri, mzaliwa wa kwanza anaweza akafanikiwa na familia nzima wakajipata wanaingia kwenye hali ya kufanikiwa. Kwa hiyo wewe mzazi ambaye una mzaliwa wa kwanza, leo nataka nikuwekee ufahamu, usimchukulie mzaliwa wa kwanza kikawaida. Mzaliwa wa kwanza yeye ni mlango au ni lango. Maana yake ukimwacha akaharibikiwa na wadogo zake wanaweza wakajipata wameharibikiwa. Ukamwacha akakosea na wadogo zake wanaweza wakajipata wamekosea. Kwa jifunze, mchunge huyo mzaliwa wa kwanza, mlinde huyo mzaliwa wa kwanza, muandae huyo mzaliwa wa kwanza, muombee mzaliwa wa kwanza, mtolee sadaka mzaliwa wa kwanza, ukitambua kwamba yeye ni mlango au lango. Ukitambua kwamba akifanikiwa yeye, akienda vizuri yeye, rahisi na wadogo zake kwenda vizuri. Ukitambua kwamba akikosea yeye, rahisi na wengine kukosea. Akikosea kama Adam, wengine pia wanaweza kujipata wapo kwenye kukosea. Mzaliwa wa kwanza ana baraka, Mungu anampa baraka. Amebeba hatima za wadogo zake. Check, Adam alibeba hatima yetu kama mzaliwa wa kwanza. Ndiposa Adam amekosea, tunajikuta tu tumekosea. Kwa nini? Hatima yetu imekuwa mbaya. Nani aliyeharibu hatima yetu? Adam. Adam alibeba hatima yetu kama mzaliwa wa kwanza. Huyo Joyce mzaliwa wako wa kwanza, huyo Johnson mzaliwa wako wa kwanza, amebeba hatima za wadogo zake, ana hatima za familia. Yeye akikwama, rahisi na wengine kuja kukwama. Kuna mtu mmoja akananiambia, anasema mimi ni kaka ndiye aliyenisomesha kuoa, kaka ndo amenisaidia, amenilipia mahali. Maana yake nini? Hatima ya huyu kijana ilibebwa na kaka yake kama mzaliwa wa kwanza. Kwa kama huyu firstborn asingefanikiwa kiuchumi, maana yake huyu mdogo wake pia angekwama, asingesoma, asingeweza kuoa, asingemsaidia kuoa. Kwa hiyo anapofanikiwa yule firstborn, anapoenda vizuri, familia pia inapita mahali pazuri. Kwa hiyo usimchukulie kawaida huyo mzaliwa wa kwanza. Yeye ni lango. Mfuatilizie hali yake, mfuatilizie maendeleo yake, mpe ufahamu, asijichukulie poa. Mwambie wewe si wa kawaida, wewe ni mzaliwa wa kwanza. Mwambie ninakutegemea wewe, kama alivyosema mzee Isaka anamwambia Ruben, mzee Yakobo anamwambia Ruben, anamwambia Ruben, umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu. Mzaliwa wa kwanza anategemewa. Tell your firstborn. Mwambie wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza. Mwambie ninakutegemea, wadogo zako wanakutegemea wewe. Awe na huo ufahamu, ajitambue toka akiwa mdogo kwamba yeye amebeba hatima za wadogo zake. Baba anamtazama, mama anamtazama, wadogo zake pia wanamtazama. Kwa kama akikwama, atakuwa amekwamisha familia, kama vile Adamu alivyokwama akakwamisha ulimwengu mzima.
Tutapungukiwa kitu.